Miongoni mwa wasanii ambao wamefika hapa Mlimani City pamoja na ndugu yetu hapa anaitwa Abilai, kama vile ambavyo amefahamika kuna tamthilia ya Kombolela. Tunazungumza naye atuambie hiki ambacho wao kama wasanii wa Kombolela, kwa maana kwamba kuna Abilai na wengine wengi watakuja, wamepokeaje? Mzee, inakuwaje?
Ah, kama kawaida mzee.
Mambo yanaenda sawa.
Mambo yanaenda.
Tuzungumzie kwenye kazi yako Kombolela. Tulishawahi kuzungumza hapo nyuma, lakini na leo nashukuru kwa kuweza kupata nafasi mpaka muda huu. Kile ambacho kinaendelea kwenye nyumba mzee Kikala, mzee wangu, mambo tafrani. Naona Cholo kama anazidi kukuletea mizinguo kama vile ambavyo unasema. Kwa nini hamuelewani ndugu?
Yeah. Hatuelewani kwa sababu mwenzangu bwana sasa hivi anajiheshimu, ameishi katika maadili. Shida mimi leo kulia kimazichana. Yeah, hapo maji na mafuta naweza nikasema.
Hakuna siku yote ambayo mtakuja kuelewana.
Sijui huko mbele. Sijui, inshallah inawezekana tukaja kuelewana. Sijui.
Umepiga pesa za watu kwenye kibubu.
Ah, ah.
Umeenda kununua redio.
Bwana, ugomvi mkubwa sana huko mtandaoni, kila muda naambiwa bwana rudisha kibubu wewe. Ah, bwana nimetafuta ubaya mzee.
Hivi Abilai kwenye maisha ya kawaida alishawahi kuiba chochote kile ambacho unakumbuka?
Hapana. Sina hiyo tabia. Yeah, sina hiyo tabia.
Mbona pale kama ulikuwa unaingia kwa hisia hivi, kwanza pale unapoanza kula chakula kile ambacho umekikuta, baadaye kama unasuka hii si kibubu cha hela hiki. Mbona kama ulikuwa unafanya kwa hisia, mithili ya mtu ambaye kama ndo mishemishe zake amezoea.
Au ni maelekezo ya director mzee. Yeah, msanii itabidi uvae character. Kwa hiyo mimi nimevaa character yangu, nimefanya kile ninachopaswa kufanya. Yeah, na ndivyo nimeperform, ila uhalisia wangu bwana hapana, sina hiyo tabia. Bwana ni mtu fulani mpole sana. Huwa sipendagi kuongea sana.
Wakati sasa unafanya ile sini ikiwa hujawahi kufanya mambo kama yale, ulikuwa unajisikiaje?
Ah, najisikiaje? Najisikia tu happy, najisikia good. Naivaa character. Hivyo vyote nacheza.
Comment zilikuwa unasemaje sasa?
Comment ndio hivyo bwana, hii toto jambazi, mama yake jambazi, anagana hela au kwa sasa hivi mimi na mama yangu tunaonekana majambazi. Yeah.
Unaona mzee wangu, tamthilia ya Kombolela kama vile imekuja na mambo yake, unanyuka.
Ah, wewe mwanangu.
Sisi tunaona vitu vya hapo, umenyuka, umebaluza wenyewe wanasema.
Yeah, kawaida, kawaida, kawaida.
Tunakusanya sana. Tunakusanya sana mpunga.
Ah, kawaida. Kawaida.
Hakuna kama kwenye milioni ngapi umeshaingiza mpaka sasa. Mashabiki wanataka wajue. Unajua sometimes watu wanataka wajue kwamba hawa watu ambao tunawashabikia hiki ambacho wanakifanya kinaendana na wanachokipata.
Hiyo ni private. Hiyo ni private ya mtu. Hapana, siwezi kusema.
Wasanii wengi mmekuwa ni watu kukimbilia kimbilia kwenye kuonyesha magari. Tarajie siku moja na wewe uje kuonyesha ndinga yako nini ambao umeingiza kupitia kwenye kazi ya Kombolela.
Inshallah. Inshallah. Yote yanawezekana inshallah.
Gari ya ndoto yetu ni ipi?
Ndoto yetu?
Gari ya ndoto yetu.
Ah, mimi bwana mimi natamani kitu nipate range. Nikikosa range hata hali tu basi natosha.
Balenji.
Range tu. Kupitia sana inshallah nitapata tu. Na imani.
Tunazungumzia si chini ya milioni 100 huko.
Kawaida tu, mambo ni kuamua tu. Yeah.
Mpaka muda huu kile ambacho kinaendelea kwenye familia ya Mzee Kikala, unahisi nini ambacho kinakwenda kutokea? Mzee kama vile yupo kitandani, bi mkubwa ndo kama vile, wewe unaonaje kama mwanafamilia mule ndani?
Na kwa sasa hivi hali ni mbaya. Mzee kama hivyo anaumwa. Ya huku unapo watoto hawaelewani hivyo tu, linazuka hili linakuja hili, mara madi hivyo kaibiwa bajaji, mimi ndo nimebeba kibubu, yani hivyo mambo tafaruku.
Familia kama ina mkosi.
Wewe acha tu rafiki yangu.
Msiende kwa mganga, mganga labda mtakuwa mmelogwa pengine.
Mganga si ndo Mafatuma huyo? Mafatuma sijui anakuja kumfunga dawa sio? Bwana, ndio hivyo bwana, familia za Uswahilini.
Fatuma hivi atakuwa mganga kweli yule?
Sijui, mumuulize sasa mwenyewe.
Wakati natazama ile sini yako ulikuwa unaita pale bibi bibi, alafu si niseme ni mtunzi sijui editor akahamisha hivi pap, akamweka nani binti Msume alikuwa analoga. Siko tunatarajia ungeingia pale ndani.
Niingie nikafanyaje?
Au ulikuwa unaita bibi, lengo la kuita bibi nini pale?
Nahakikisha kama kuna watu, mimi pale nimerudi usiku sana afu nakuta mlango wazi. Afu sio ni mtu sasa, kwa hiyo lazima uanze bibi bibi shangasiwa, mbona hamna mtu afu mlango upo wazi? Ya mzee, kwa nikaona mlango upo wazi pale, kwa mdogo wa Madi nikajiongeza.
Dhamira ya kumuita bibi ilikuwa nini?
Nihakikisha tu niko yupo.
Kama yupo.
Basi mlango ufungwe ule, ni usiku sana.
Kwa hiyo kama bibi angeitika pale manake usingefanya kile ambacho umekifanya.
Ningeondoka zangu.
Mwisho wa siku amekutamanisha.
Wamejichanganya wenyewe. Tumwache mlango wazi bwana.
Ulisha imagine mathalan ukamkuta Binti Msumi kwenye mazingira yale anayafanya yale. Unahisi kingetokea nini?
Vipi?
Binti Msumi amekaa joka kichwani na wanga nini, ndio ingeingia ungemkuta vile. Unahisi kingetokea nini? Kingekukuta nini hasa?
Ningezimia. Nilivyomuoga.
Hivi ile scene ambayo Binti Msumi anacheza yeye ya kuvaa nyoka, ungeambiwa wewe ndugu yangu ingekuwaje?
Bwana ingekuwa mtihani yani hapa.
Nyoka kweli?
Udadade, oh nyoka kweli mzee.
Japo wengine wanasema joka la kibisa.
Wewe, yule nyoka kweli mzee. Yaani ingekuwa mtihani pale.